King of glory.
Huku shule zikifunga kwa likizo ndefu ya muhula wa pili, wito umetolewa kwa wazazi kuwa makini na watoto wao hasa wa kidato cha nne na kuhakikisha hawajiingizi kwenye masuala potovu yanayoweza kuathiri masomo yao. Kauli hii imetolewa na mwalimu mkuu wa shule ya upili ya kitaifa ya wasichana ya Lugulu iliyoko eneo bunge la Webuye Magharibi, Daktari Dina Cheruiyot, alipokuwa akiwahutubia wazazi wakati wa ibada ya kuwaombea watahiniwa wa kidato cha nne. Daktari Cheruiyot alisema kuwa shule imewaandaa ipasavyo wanafunzi hao na kuwapa kazi ya ziada kushughulikia wakati wa likizo.
So far, as a school, we have done everything that it takes to ensure that your daughters excel. So as you go to sit with them, we are continuing to do revision. We have been doing it since May. We'll continue on in September until the time we sit the exam. And in August, we are also going to do an online revision with them. So ensure you avail those girls for us. We are going to make a roll call. Ukienda kupeleka mtoto August kutembea tembea huko huko atakosa.
Watahiniwa hao walipokea wosia wa kuwatia motisha na wazungumzaji mbalimbali wakiwemo mkurugenzi wa elimu wa kaunti ndogo ya Webuye Magharibi James Thuma Ongulo, Daktari Ombati, Timothy Wanyonyi na kanisa la Marafiki, pamoja na mwenyekiti wa bodi ya shule Daktari Rose Kakai, waliowahimiza kujiandaa kwa bidii na kuinua matokeo ya shule hiyo ili iangaziwe kitaifa.
We have put you in the hands of God from now. If you keep friendship that has no academic value that is adding to you, is a waste of time. Number two, in a few months from today, you'll be having freedom in a room of 10 by 10 in the university. Freedom without responsibility is dangerous. There will be no deputy principal to wake you up. Your parents are not going to come and support you in the university when you are wrong. We want to pray that the values and the grace that you have received in this place will carry you through.
I want to believe that you have what it takes to face this exam that is coming. I want you to fight this animal called fear that will always follow you to hound you.
If you do well in this coming exam, that is the exam that will determine what you will be in future. So it means that you really have to work to your best in order for you to achieve your dream. That is the message. And the message to the parents is that do not force our children to do what they don't want to be. Allow them to be what they want to be.
Kwingineko, Rais William Ruto amesisitiza kuwa serikali itaendelea kufadhili elimu ya bure bila kuathiri ubora na upatikanaji wake. Akizungumza katika kanisa la ACK St Martins Kariobangi North jijini Nairobi, Rais alisema kuwa elimu ya msingi na sekondari ni haki ya kikatiba kwa kila mtoto na serikali imejitolea kuhakikisha inatolewa kwa viwango bora.
Tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha.
Serikali imeahidi kuimarisha elimu ya bure kwa kuajiri walimu na kujenga madarasa. Je, itafikia matarajio ya wananchi au ahadi hizi zitasalia hewani? Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.